Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona
Wasalla rajulu al-ishaa, yule bwana akasali isha vizuri. Wajaa fi ghurfati dukhul, akaja katika kupewa chumba cha kufanya harusi na bibi huyo. Wakaannahu dakhilun ghurfata almishnaqa, lakini wakati anaongozwa anapelekwa katika chumba cha harusi, mwendo anaokwenda na namna alivyojinamia kama kwamba anaingia kwenye chumba cha kutiwa kitanzi, ananyongwa. Hamna raha kabisa katika nafsi yake. Hivyo mimi ndo nitakao kuwa mke wangu kama huyu, hasikii, haoni, hasemi, hendi. Ama amepatikana kweli kweli mie. Anajuta kwa nini kala tofali lile, si bora nikilisamehe nikapita tu hivi hivi, na sasa mjitakia mwenyewe mambo haya mimi. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Anashtukia raddat alayhi salama, mtoto wa kike ameijibu salamu vizuri sana. Ala, mambo gani haya? Ndo kiwete wenyewe ndo huyu, ndo sosikia huyu, ndo sosema huyu. Sio kujibu tu, waqamat, akanyanyuka wima, waqifa, huku kasimama, wasallamat alaihi, na yeye pia akatoa salamu juu ya mumewe, na huku wasallamat alaihi biyatiha, akasalimisha mikono yake kumkabili mumewe na kumpokea, huku akiwa hana wasiwasi naye kugusana naye mwili wake, kwa sababu ikdi ya ndoa ishafungwa. Idhan ina maana laqad khullat jami'u al-iqdu, hapa ita maana kwamba mimi nimedanganywa, au sasa hivi ni miujiza, kwa maana ya kwamba huyu mtoto kapata miguu, kapata masikio, kapata macho. Raddati salama, salamu amejibu. Idhan sami'at, kwa hivyo ina maana amesikia nilomwambia. Waqamat, na amenyanyuka, birijilaiha, kwa miguu yake miwili, salimatani, miguu iko mizima kabisa. Ina maana kwamba uwete sasa hivi hana tena uwete. Wamaddat yadaha, na amenyoosha mkono wake, fasafahathu, na akapeana mkono na mumewe. Idhan, kwa hivyo, faainaha, macho yake bila ya shaka salimatani, yako mazima kabisa, asingeuona mkono wangu ulipo mimi huyu. Qala, anasema fanadhartu ila wajhiha, nikatupa macho kumtazama huyo mtoto wenyewe. Sasa basi, ili nione leo upofu wenyewe, labda macho yamekaa juu, mboni ya macho haionekani, kuna uwepo mtupu, labda kabahatisha tu kunyoshea mikono. Fa idha wajhuha kaannahu qit'atu qamarin, tahamaki uso wake mithili yake utadhani ni kipande cha mbaa mwezi. Qultu laha, hapa sikustahamili, nikamwambia mtoto wa kike, madha qala abuki anki, jambo gani amesema baba yako kuhusu wewe? Mimi kanidanganya na maana sio. Faqalat lahu, mtoto wa kike akamjibu akamwambia, wallahi ma kadhaba abi, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakusema uongo baba yangu. Madha qala laka, kwani kakwambia nini baba yangu wewe? Qala laha, akamjibu mkewe akamwambia, akhbarani, baba yako kanipa habari mimi, annaki amya, kwamba wewe ni kipofu. Qalat, mtoto kike akajibu, naam, hajakosea kitu wala kudanganya, ana amyaun, mimi kipofu kweli. Upofu wangu liannani, kwa sababu mimi la andhuru, sitizami katika maisha yangu, ila ma yughdhibu Allah, katika lolote ambalo linamkera Mwenyezi Mungu. Upofu wangu uko hapo. Kama babangu amekwambia kipofu mimi, basi mimi ni kipofu kweli, kwa sababu siangalii mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Qala laha, akasema mumewe kumwambia, pia baba yako amesema kuhusu wewe, innahu yakulu, yeye anasema, innaki samma, wewe ni kiziwi vile vile. Qalat, mtoto wa kike akajibu, liannani la asma'u biudhuni illa ma yarda Allah, Kwa sababu mimi sisikilizi katika sikio langu isipokuwa lile ambalo analiridhia Mwenyezi Mungu. Qala laha, mumewe akamwambia tena, innahu yakulu, baba yako amenambia tena, innaki kharsau bakma, hakika wewe ni bubu uliokuwa husemi kabisa. Qalat, mwanamke akajibu, naam, hivyo ndivyo ilivyo. Lianna lisani, kwa sababu ulimi wangu, la yataharaku illa bidhikrillah, hautikisiki kwa kusema lolote isipokuwa labda dhikri ya Mwenyezi Mungu tu. Qala laha, akamwambia tena, innahu yakulu, baba yako amenambia, innaki muqada, wewe umewekwa kitako na Mwenyezi Mungu ni kiwete. Qalat lahu, akajibu tena vile vile akamwambia, naam, na hilo ndilo vile vile, liannani ma mashaitu birijli, kwa sababu mimi sijapata pokwenda kwa miguu yangu hii, illa libaiti llahi, safari yangu ni katika nyumba ya Mwenyezi Mungu peke yake, hapo ndipo ninapokwenda na kurejea nyumbani. Wadakhala biha, akaingia nyumbani naye mkewe. Wama dukhina alhashishu, siku ya harusi hiyo hazikuchomwa bangi zikavutwa. Lailata zafafiha, katika usiku wa ndoa yake hiyo. Wama ihtusiyat kuusul khamri, na wala havijapimwa vigilasi vya pombe. Lailata dukhuliha, usiku ule wa kuingia nyumbani kwake, ili kutia kisirani katika ndoa yao. Innama kullu ma fa'alahu lailata zafaf, hakika kama liko jambo lote alilofanya usiku ule, anqama, alisimama kijana, fasalla biha rak'ataini, akamsalisha mkewe rakaa mbili. Shukran lillahi, rakaa mbili hizi kwa hakika ni kwa ajili ya kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu, ala ni'mati zawjiyya, katika neema ya kupewa mke, na kwamba sasa moyo wake umemshuka kabisa, msamaha kaupata, na mke kumbe sivyo alivyofikiria kabisa, kumbe mke ni mzima kila kitu. Wa baada dhalika, na baada ya kuswali rakaa mbili, amsaka biqadahin min halibin, akakamata gilasi ya maziwa, min labanin, halibi yenyewe ni katika maziwa safi. Fashariba nisfahu, gilasi ile yule mume akanywa nusu yake. Wa ataha nisfahu, na akampa mkewe nusu iliyobakia. Fasharibatu, akanywa na yeye. Mume na mke kabla ya kugusana, kama watapata maziwa katika usiku wa kuingia nyumbani, hiyo ndoa imekuwa ndoa ya aina yake, hiyo ndoa imekuwa ndoa ya kubarikiwa sana. Wametanguliza kwanza kinywaji ambacho Mtume wa Mwenyezi Mungu akikipenda mno. Thumma wadaa yadaihi, kisha akaweka mikono yake miwili, ala muqaddami rasiha, katika sehemu ya mbele ya kichwa cha mkewe. Wadaa Allaha qailan, akamuomba Mwenyezi Mungu kusema, Allahumma, Mwenyezi Mungu nakuomba, barik li fiha, nibarikie mimi kwa mke huyu. Allahumma, Mwenyezi Mungu, inni as'aluka, mimi nakuomba wewe, khairaha, khairi zake mke huyu, wa khaira ma khuliqat lahu, na khairi ambazo yeye ameumbwa kwenye khairi hizo. Wa a'udhu bika min sharriha, na najilinda kwako Mwenyezi Mungu kutokana na shari zake mwanamke huyu. Wa sharra ma khuliqat lahu, na najilinda pia na shari ambazo yeye zimeumbwa kwake yeye mwanamke huyu. Thumma dakhala biha, kisha akaingia naye kwenye harusi. Fa anjaba minha al-imama Aba Hanifa, mtoto alikuwa yuko paziani, mtoto katanguliziwa maziwa kwanza, mtoto katanguliziwa rakaa mbili kwanza, mtoto katanguliziwa kwanza dua. Miongoni mwa dua kubwa mno anazoomba mume kumwombea mkewe, fa anjaba minha al-imama Aba Hanifa. Huyu Thabit akabahatika kuzaa naye mkewe huyo imamu unomsikia, Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit. Abu Hanifa anaitwa Nu'man, na baba yake ndo huyo Thabit aliokota tufaha akala nusu, nusu likamshinda, ikabidi amtafute mwenye bustani. Anjabat imaman, mwanamke amemzaa imamu. Infarada Bithalathati arba'i lilmi, peke yake kachukua arba'i lilmi, sehemu nne za ilmu kachukua yeye. Washaraka alimama albaqina, akashirikiana nao maimamu waliobakia, fi rubu'i albaqi, katika robo ya baki, robo tatu zote kachukua yeye za ilmu. Anjaba imaman, amempata mtoto ambaye ni imamu. Dhalla 40 aman, amekaa kwa kiasi cha miaka 40 Abu Hanifa. Yusalli alfajra biwudhui alishai, miaka kama hiyo anaisali alfajiri kwa udhu ule ule wa isha. Ina maana yuko katika kazi ya Mwenyezi Mungu usiku kucha, anajiandaa kwa ajili ya Waislamu, hakuna kusinzia. Nitawajibu nini Waislamu kesho? Ndo kazi yenyewe inavyokuwa hivyo. Taabani popote mchana ukiegemea tayari unakuja usingizi kwa ghafla tu, hujui toka wapi, kwa sababu kuna kazi ambayo inakwenda kwenye ubongo. Darasa kadha iko kadha, nitaifanyaje? Nitaitalii vipi? Pale pana maneno gani? Nitasemaje? Kiasi cha miaka 40 Abu Hanifa anaisali alfajiri biwudhui isha, kwa udhu ule ule wa isha. Anjaba imaman, amempata imamu ambaye dakhala alkaabata dhata lailatin, aliingia kwenye Alkaaba siku moja, min layali shita, katika masiku ya baridi kali. Wasalla rakaataini, akasali rakaa mbili, fi jawfi alkaaba, katika tumbo la Alkaaba, uwazi wa Alkaaba ndani mle. Faqaraa fiha alqurana, imamu huyo ameweka rekodi katika ulimwengu wa Kiislamu, akaisoma katika usiku huo alqurana kullahu, Qurani yote msafu mzima. Al-ummu madrasa, hapa unapata kujua kwamba mwanamke, yani mama peke yake ni class, ni skuli nzima. Al-ummu madrasa, mama ni madrasa, ni skuli nzima. Idha a'adadtaha, kama utamwandaa mwanamke basi ujue a'adadta shi'ban tayyiba al-a'raqi, umeandaa taifa ambalo ni zuri sana mishipa yake. Wal ummu janna, na mama vile vile ni bustani, yani pepo. Wal jannatu tahta aqdami al ummahati, kwani hiyo pepo Mtume kasema iko chini ya nyayo za mamama. Huyo mama huyo kama utamchagua bora, basi ujue kwamba mama huyo anafaa sana kuwa ni mlezi wa wanao. Na halafu yule mama, pepo ya Mwenyezi Mungu iko chini ya miguu yake, pale pale kwenye miguu. Mtoto kama atakwenda vizuri na mama yake, basi pepo iko kwenye miguu yake yule mama. Hadha huwa alislamu, huu ndio Uislamu. Wa tilka tarbiyatu lislam, na hayo ndiyo malezi ya Kiislamu. Na wala i'lama yu'linu, na wala hakuna alama yoyote itakayoweza kutangazwa. Alharbu maa Allahi, yani kupiga vita kwa Mwenyezi Mungu haiwezekani kabisa. Madhali Waislamu watausoma Uislamu sawa sawa, utongwe vizuri, basi hakuna kurupu yoyote itakayowaweza kwa kuwatangazia vita na wakawashinda. Hii ni sehemu ya tatu katika sharti za kukubali Mwenyezi Mungu swala za viumbe. Sasa inshallah darsa ijayo tutaingia sehemu ya nne, na sehemu ya nne inasema waqata'a naharahu bidhikri, na ili niikubali swala yake mja wangu, akaukata mchana wake kwa kunitaja mimi na kunikumbuka mimi. Ule mchana akautumia hivyo. Nini kilichopo katika sharti hiyo ya nne? Na nini maana ya dhikri? Na vipi mtu anaweza kuukata mchana kwa ajili ya dhikri ya Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu apate kumpenda amkubali? Basi wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako mja ujipendekeze. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Inshallah kesho darsa nitakuwa nayo Betrasi kwenye kitabu cha Ahkamu Janaiz hapa, akipenda Mwenyezi Mungu. Kesho kutwa Alhamisi tutakuwa na darsa ya Bulughul Marami ambayo tunasoma pamoja na sherhe ya Tawdih al-Ahkami kesho kutwa inshallah Alhamisi, na Ijumaa itakuwa ni siku ya ahkamu ya fiqh sunna ambapo tupo katika mlango wa zaka. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma innana du'afa'u faqawwina. Allahumma innana adhillau fa'a'izzana. Allahumma innana fuqara'u farzuqna. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan. Allahumma ya alima sirri minna la tahtik sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haythu kunna.
Waj'alni.